Na kwanza niwapongeze kwa muktadha wa wilaya nzima ya Tandahimba na watu wa Mtwara nikiwa hapa kwa jambo la kwanza, kwa kufanya kazi kwa bidii. Mnafanya kazi kwa bidii na hilo halina ubishi, na kazi inaonekana na matokeo. Na mwaka huu mpaka wiki iliyopita kwa watu wa Mtwara tumeuza korosho tani 125,000. Kwa tumebidi mwaka jana tuliuza tani 118,000. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tunafanya kazi. Kwa mimi niwapongeze kwa kufanya kazi. Lakini nitumie fursa hii kwa niaba yenu na mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kama msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Mtwara kukiri, kwanza tulipokea fedha nyingi za miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Mtwara. Takriban kwa jumla wake takriban bilioni 24 kwa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya afya. Lakini kipekee kabisa nitambue uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu. Tulipata bilioni 9 na bilioni 100 na milioni 160 katika ule mradi wa maendeleo kwa ustawi wa jamii na mapambano dhidi ya Uviko. Tumejenga vyumba vya madarasa 452 sehemu mbalimbali. Naamini hata katika tarafa hii vipo vyumba vilivyojengwa kwa mradi huo na vyumba vile vimekamilika. Rai yangu ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo kamati ya sasa inapita kukagua kwa mwaka huu watoto waende shuleni katika awamu kwa awamu moja. Shule za kufungua tarehe 17 mwezi wa kwanza. Sasa nataka kila mzazi aliyoko hapa ajiulize tu, mtoto wake, mjomba wake, kijana mdogo wako, ndugu yangu, jirani, mtu mzima, jirani yako, mtoto jirani yako wameenda shuleni kidato cha kwanza? Mwaka huu mkoa wa Mtwara lengo lilikuwa ni kuandikisha vijana kidato cha kwanza 25,356. Tulikuwa tunafanya tathmini wiki iliyopita, tulikuwa na takriban asilimia 50 wamejiandikisha kwenda kidato cha kwanza. Lakini lengo kwa mkoa huu wa Mtwara ni 100%. Na vijana tunao sisi kwenye majumba yetu, ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia salamu hizi ambazo nitoe salamu, nitoe rai. Rai yangu, watoto waende shuleni. Serikali iliamua kwa makusudi watu wasiwe na mihula mbalimbali, first selection, second selection, kwa sababu kuna madhara kwenye hayo. Ndio wakatenga fedha na wakaelekeza iwe awamu moja. Nimepita baadhi ya shule bado. Kwa niombe ndugu zangu wa Tandahimba, ndugu zangu wa Mtwara, tukahakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda shule. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mwenyekiti, asante kwa kunipa.